Lonja, lonja. Lonja, lonja. Niwape lonja. Huyu dogo.
Ndoto yangu ni kuwa jeshi. Ipo siku nitatoboa kinoma noma. Respect for you my brother.
Lonja, lonja. Lonja. Lonja.
Moja, mbili, tatu, moja. Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Juma. Ni scout wa Ntemintale Group kutoka mkoa wa Kigoma. Na shughuli ya skauti nimeianza muda mrefu kidogo. Huu ni mwaka wa 3 sasa niko kwenye shughuli za skauti. Ndoto yangu mimi, endapo Mungu atanijalia, asinichukue, akiniweka hai duniani, nahitaji niwe mwanajeshi. Ndo ndoto yangu kubwa na ndo future yangu ya maisha. Kwa sababu kuna vitu vingi vinavyonishawishi hadi mimi kuwa mwanajeshi. Kwa mfano labda nikiwa nyumbani muda mwingi huwaga nikimaliza kusoma, maana mimi nasoma form 3 sekondari. Kwa hiyo nikimaliza kusoma ule muda wa kurelax, nakaa naangalia movie labda zile za kivita. Mimi wakiwa vitani, kitu kikubwa ninachokipendelea pale ni wakati wa vita ya uso kwa uso. Huwaga inanivutia sana ile pale. Unakuta labda wanajeshi wetu wa Tanzania wamemaliza silaha na wale wa kule jirani labda wamemaliza silaha, wanaenda kupambana vita mkono kwa mkono. Hicho kitu huwaga kinanivutia sana katika jeshi. Kwangu mimi ilileta changamoto mara ya kwanza, ila baada ya kumfahamisha mzazi wangu nikamuelezea kwamba skauti kwanza wanafundisha amani na upendo. Skauti ni watu wazuri sana. Skauti wako hivi na hivi na hivi. Nikamtajia, yani nikamuelezea. Mamangu mara ya kwanza alinikatalia na akaniambia kuwa inanipotezea muda nilipokuwa form 1. Nikaachana nayo kweli, ila nikazidi kuendelea, ila mimi moyo ukaona unaniuma. Kwa sababu nikiona wenzangu pale wamevaa scarf nini kwenye sherehe hizo wanaitwa na perform, mimi nikabidi tena nimfuate mama nikamwambia mara ya pili. Mama kidogo alileta utata, ila kama vile alikuwa ashaanza kunielewa elewa. Upande wa masomo namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu darasani niko vizuri. Na sio kwamba scout eti inapotezea sijui masomo sijui nini, hapana. Kwa mfano kama vitu unavyoviona viko hapa vinavyoendelea ni siku za weekend kama hizi. Mara moja moja yani ni kama hivi tunavyoona siku za weekend ndo. Kwa hiyo muda wa mwanafunzi kusoma upo.
Mimi kwa majina naitwa Mesha Kimsoda, natokea Kibondo, lakini sasa hivi ni mkazi wa Kigoma Ujiji pale. Kwenye uscout mimi toka 2016 ndo nimejiunga uscout. Nikaona nijiunge na uscout kwa sababu mazoezi mengi yananitia moyo, yananipa morali, na kwenye ndoto yangu ya kwenye uscout ningependa ndoto yangu itimie, lakini mimi nilikuwa nagombania ujeshi kama ninaweza nikapata hiyo nafasi. Ndoto yangu ya kwanza ndio hii. Ila nawashauri sana maskauti wenzangu au ambao sio maskauti waweze kujiunga na uskauti, sababu kwenye uskauti kuna vitu vingi sana. Kama hujajiunga na uskauti huwezi kusema kwamba kwenye scout kuna faida gani. Ila kwenye scout kuna faida nyingi sana au kubwa sana. Kuna vitu mnajifunza, kuna vitu kama nilikuwa sijui kulima nimejifunza kulima, nilikuwa sijui kutembea, yani ukubwa, yani umbali wa kutoka hapa kama naenda Kasulu, ila naweza nikatembea kutoka hapa mpaka Kasulu, au naweza nikavumilia njaa toka asubuhi sijala, lakini naweza nikavumilia njaa mpaka jioni sijala. Kwenye hizi ndoto zangu za uscout, najua hata kama nikienda kule jeshini kule, sio kwamba jeshini kwamba hamna mafunzo kama haya. Mafunzo kama haya yapo, ndio maana nazidi kujipa moyo, nazidi kukomaa, wananifua vizuri. Nikienda hata kule nisije nikababaika, nisije nikasema kwamba labda nimeenda kule sijapitia scout.
Kikubwa mimi ningeomba hata nikifika jeshini, hata ningekuwa nyota ya pili sawa, hata nikiwa MP sawa, sio mbaya.
Kwa majina naitwa Loveness Ferdinand, ni skauti wa Miki. Na matarajio yangu kwenye skauti, natamani niwe kamishna mbeleni. Na miaka 2 niko kwenye skauti. Mimi nilivyoweza nilijiamini, maanake ukijiamini unaweza. Ndio nilivyojiamini na wazazi wangu wakanisihi wakaniambia naweza, na mpaka nikaona nijiunge kwenye skauti. Mimi nafanya hivi ili mbeleni kwenye ndoto yangu ili niwe mwanajeshi. Ndio siogopi, manake hata mafunzo ya skauti na mudu, kwa hata huko mbeleni nahisi sitoshindwa.
Naitwa Batazari Daudi, ni kamishna skauti wilaya Kigoma. Kwanza kama skauti, jukumu letu kubwa katika nchi na hata katika kimataifa ni kumjenga kijana katika maadili yaliyo mazuri, na katika upande wa maadili tunaangalia vitu viwili, tunaangalia upande wa kimwili na upande wa kiroho. Kwa hiyo katika upande wa kimwili ni yeye kijana kuwa tayari kupambana na maisha yake yote yale ya baadaye kwa namna yote ile, na endapo itatokea amejiunga na vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi, basi hiyo ni sifa kwetu. Kwa hiyo ni kama maandalizi ya yeye kuwa huko anapofikiria kuwa, lakini malengo yetu makubwa sio yeye kuwa huko anapofikiria kuwa. Malengo yetu makubwa ni kumfanya kijana awe raia mwema, awe mzalendo, apende nchi yake na awatumikie watu katika nchi. Mazoezi ambayo tunawafundisha scout yanaendana kweli na kijeshi, lakini sio ya kijeshi, kwa sababu neno ukakamavu, kila raia, kila mtu inatakiwa awe mkakamavu. Kwa hiyo tunajitahidi sana sisi kama scout kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa wakakamavu vizuri kwa kujiandaa, kwa sababu lolote lile lipo, na ukiona asilimia kubwa ya scout ni watoto watoto. Kwa hiyo mtoto kama hutaweza kumfundisha katika maadili mazuri ya ukakamavu, mambo sio mazuri mbele.
Okay, nimezungumza na baadhi ya vijana ambao wako katika kundi hili la maskauti, pia wameonyesha kwamba wana ndoto ya kufikia kwenda jeshi kwa mkoa wa Kigoma hapa. Pengine tukia huo kiongozi kwa miaka hii yote, miaka mingi sana, kuna watu ambao washafanikiwa yani kutoboa kutoka kwenye skauti na wakapata nafasi jeshini.
Ni kweli wapo wengi sana sana sana, na sisi kama skauti huwa tunamsihi mlezi wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa mlezi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma atoe kipaumbele na aendelee kutoa kipaumbele kwa vijana skauti, kwa sababu skauti tunamfundisha uzalendo toka akiwa chini. Kwa hiyo akiwa mzalendo kuanzia yupo shule ya msingi, akijiunga na vyombo vya ulinzi na usalama, basi anaendeleza uzalendo na uzalendo unakomaa zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunafanya skauti ni kuwaomba na kuwasisitiza sana skauti, kama patatokea nafasi ya kujiunga na vyombo vya ulinzi na usalama, wachangamkie hiyo fursa mara moja, na tunawaomba sana viongozi wetu wa mikoa, wilaya, hata kitaifa wa ulinzi na usalama watoe kipaumbele kikubwa kwa vijana skauti, kwa sababu wanaweza kuwa na tayari wana msingi fulani kupitia skauti ambao unafanya wao wawe viongozi wazuri mbeleni, wawe watumishi wazuri katika serikali na idara zingine mbalimbali.
Hakuna vikwazo ambavyo vinawakwamisha kufikia ndoto zao pengine.
Vikwazo vipo, ukijua kama unavyoona vijana wana mambo mengi sana. Vijana wana ujana ndani yake, kuna baadhi wanataka waingie kwenye madawa ya kulevya, lakini kupitia skauti tunawasisitiza sana kwamba madawa ya kulevya sio mazuri. Tunajaribu kuwapa elimu za mimba ya utotoni, tunawaambia kwamba kila kitu kina wakati wake katika maisha. Kwa hiyo kijana ajitahidi sana hayo mambo yasitokee kwake ili yeye aweze kufikia ndoto yake. Kwa hiyo vikwazo ambavyo vipo ni vikwazo ambavyo vina uwezo wa kusovika kwa haraka, vina uwezo kutatulika kwa haraka na vikafanyiwa kazi, na mwisho wa siku kijana akawa ni kijana mzuri katika jamii.
Hayo yalikuwa tu ni maneno ambayo ya kamanda ambayo anawasimamia kikosi hiki kidogo ambacho kinajifunza mambo ya kikomando. Tumeona pia watu wanavuka kamba, lakini wengi wao wanatamani kuwa wanajeshi kama walivyoeleza mwanzo ndoto zao, pia wanapambana ili mradi tu siku moja wavae gwanda. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.